Nilikuwa na post huyu dada ado simfahamu details zake, kuna mwana tu mmoja kanitumia, anasema alikuwa ananifuatilia, ni kitu kama hicho. Yaani matokeo yake yanaridhisha sana. Alikuwa mnene mpaka alipofika, it's too good. Mbinu za kupungua ni zile zile. Acha kula asubuhi. It's not good kwa sababu ini lako limekuwa imeshatoa energy. Lakini wewe unaamini unahitaji chakula, it's your mindset. Hii chakula unachokula kinahifadhiwa sehemu tatu, kwenye misuli, ini au seli za mafuta. So ukishaishiwa energy, ini inaanza kutoa kwanza energy ya kwanza namba moja. Namba mbili, anza kula baadaye. Anza kula kuanzia saa 5. Au tabia kusema mimi siwezi kufunga asubuhi, sema nitakula baadaye because itakufanya usitamani kula vyakula ambavyo vimepita. Kuna watu wanasema mimi nakula baadaye au sili asubuhi, lakini asubuhi mchana ukishafika nakula chakula cha asubuhi na nakula chakula cha mchana pia. So unajikuta ameshakula mara tatu mara nne daily. Kitu kingine, prioritize protein. Punguza au acha kabisa wanga kama inawezekana. Sijui ugali, chips, maandazi, mikate, donut, achana navyo. Hivyo vina spike ya insulin, vinakufanya unajihisi umeshiba na kujifanya unakuwa una nguvu, wakati tumboni chakula kutoa nguvu kinahitaji masaa 6 mpaka 8. So kilichopanda pale ni glucose na sio kama una energy halisi. Baada ya muda una kwenye crash inachotokea una crave for more and more. Lakini ukila protein it's really easy na kufanya ujihisi umeshiba. Ukila complex carb unafanya ujihisi unakuwa umeshiba. Mmeng'enyo wake ni taratibu sana na haikuachii hii side effect za mafuta na vitu kama hivyo. Another thing, tembea zaidi. Okay, kuna watu wanakimbia wanahisi inasaidia kuburn. Of course that's your mindset. Sawa, lakini unapokimbia unavuta hewa ndogo sana na oxygen ndio inasaidia kuburn mafuta. So kutembea utavuta energy zaidi, I mean oxygen zaidi, itakufanya unaburn mafuta kwa haraka. Another thing, stop eating frequently. Okay, kula mara moja mara mbili ieleweke. Mambo umekula mara moja mara mbili, saa 4 hujala umechukua karanga, sio saa ngapi umechukua korosho, sio saa ngapi umechukua keki. Ah, it's not helping kwa sababu ni kongosho wako haijali hichi ni nini. Ukila chochote ina lose insulin, insulin ikiwa juu, kucontrol your glucose, basi burning process ya mwili wako imeishia pale, uchomaji wa mafuta yako umeishia pale, mpaka insulin iwe chini ishuke kabisa, ndio utaweza tena kuburn nini, kuburn mafuta. Fanya mazoezi, especially strength training, okay? Kwa kutengeneza misuli utakuwa burning fat machine, yani uta improve metabolism, hautakuwa bloated, chakula kitakuwa kina storage nyingi. I told you once, ukiwa uwepo wa kuwa na muscles unaweza kuhifadhi gramu 500 extra za sukari. So kama unakula wanga, kama option yako ni wanga, lakini kama unafanya mazoezi hautonenepa, tofauti na yule anakula wanga afu na mazoezi afanye. Sisemi kuwa unaweza kula wanga na usio kula wanga na usio kula mikate kama unafanya mazoezi, lakini kama huna option like maisha yako ni wali, viazi na vitu kama hivyo, basi boom, unahitaji kufanya strength training.